Ni stress pia za kubeba mwanamke aliye na mtoto. Na hiyo nayo ni kazi, ni msalaba mwingine, kwa sababu tuko tu mama ambato kameoa, kamezaa, halafu aliyezaa naye alimwacha, halafu bahati mbaya kapata mtu ambaye amempenda yeye na boga lake. Lakini kuna wamama ambao pamoja na kuolewa anaanza kumtafuta tena ex wake aliyezaa naye, anawasiliana naye mpaka usiku saa 8, anamwambia kabisa mume wake, ex wangu, unaendeleaje? Mtoto mzima anaendelea, utakuja kumtembelea lini? Umnunulie na nguo, ndio tuonane mjini, basi nitamleta mjini. Yaani unafikiria kama mume wako ni zuzu fulani hivi ambaye ataamini kwamba unaenda mjini, mnaenda kununua nguo tu. Hamwezi kukumbushia ligi ya zamani. Ndio maana nawaambiaga, ukiolewa kama kuna watu ulizaa nao na wakakukataa, ishi na huyu baba aliyekuonea huruma, ishi naye kwa mahesabu. Yule akisema nataka kumnunulia mtoto, mwambie wasiliana na baba wa kufikia ambaye anamtunza sasa mtoto wako. Kwa hiyo mpigie mwanaume mwenzio, muonane Nairobi mjini, mzunguke wote madukani, mnunue nguo, atazileta nyumbani. Ila mimi sasa ni belong to someone. Ndio, kwa sababu yako majitu yanatumia mbinu ya nguo, kumbe linataka nguo zingine, nguo. Alafu unaanza kusema, oh, unajua mchungaji, huyu mwanaume ana wivu, ana wivu, yani hataki hata nisalimiane na. Sasa kama yule mtu alikupenda alikuachaje? Kwani nalikuacha kwenye mataa? Alafu katokea mtu hapo kwenye mataa akakuokota usigongwe na magari. Alafu unamsahau huyu, unajidai umekumbushia penzi la zamani, ex wangu. Kwa hiyo hivi hiyo ex sijaielewa vizuri, ni kwamba we umeiweka sasa ni alama ya kuzidisha, una multiply kwamba huyu na yule una iko tu. Acha ujinga, usitengeneze nani.